Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ameipa kibali, ameipa mamlaka, ameipa nguvu na nafasi. Tunamshukuru huyu Mungu wa mbinguni ambaye ameachilia nafasi na kibali. Mungu wetu ni mwaminifu, ametupa neema siku nyingine ya leo. Leo nitataka tu kutoa ushauri kwa watu mbalimbali. Katika hiyo ushauri pia itakuwa ni somo la kinabii pia kwa watu ili waweze kuvuka. Ukiacha tu ni ushauri, bali itakuwa ni somo kwa ajili ya watu pia kuvuka. Watu lazima wavuke katika hili. Leo nitazungumzia juu ya kuamini watu. Kuna watu wanapenda kumwamini mtu 100%. Kuna watu wanapenda kuamini watu 100%. Kuna wakati unaweza ukaishi hata na ndugu yako, kuna wakati unaweza ukaishi na watu, kumbe hao watu wanachukua yale maneno ya ndani wanapeleka nje. Hao watu wanaweza wakakuchukulia wewe tu poa, na bado wakabeba yale maneno wakayasambaza. Usiamini watu, usiwe mwepesi wa kuamini watu. Dunia sasa hivi imeharibika, dunia sasa hivi watu wamekuwa na chuki. Unaweza ukaishi na watu lakini kumbe wewe hujajua unaishi na nani. Ukawa uko na watu ofisini, ukawa na watu nyumbani, ukawa na watu kwenye biashara, ukawa na watu kwenye kazi, ukawa na watu shuleni. Wewe ukajua ni watu ambao wamekubeba au watu wako wa karibu, ukaona hawa wanastahili, lakini kumbe ni wamevaa tu ni ngozi ya kondoo. Vitu vyote ambavyo vinavyofanyika katika maisha yako ukavikuta hivyo vitu vyote vimetoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa leo kuwapa hili somo ambayo wewe unaweza ukaa karibu na mtu au ukawa unajifunua vitu vyako, lakini kumbe yule mtu ambaye unajifunua au yule mtu ambaye anatambua vitu vyako ndiyo akawa wa kwanza kusambaza vitu vyako. Lakini kwa macho yako akajifanya mwema, kwa watu akajifanya mwema sana, lakini kumbe ndani yake hana wema, ndani yake ana chuki, ndani yake anakuwa na roho nyingine tofauti na ile ambayo wewe unamzania. Kwa hiyo tuwe wapendwa, tuwe makini na watu, hata ndugu ambao tunaishi nao. Unaweza ukaona wako wema, lakini kumbe ndani ya mioyo yao wamebeba vitu vya tofauti, wamebeba vitu vingine kabisa. Tuwe waaminifu kwa sisi wenyewe. Mzungu anaweza akakwambia I don't trust even my own shadow. Hata shadow yako utakiwi kuiamini. Hata shadow yako, kivuli chako pia utakiwi kukiamini. Unaweza ukageuka hivi ukaona tuko wawili wawili, kumbe pale ni adui tu, anaweza akaingia hata katika kile kivuli akafanya ya kwake. Uwe mwaminifu kwako wewe mwenyewe na uwe mwaminifu hata kwa watu wengine. Uwe ni mwepesi wa kusikiliza sana, sio mwepesi wa kuongea. Kuna watu wana pretend kwamba wao hawawezi kuongea. Kuna watu wana pretend kwamba they are innocent while they are not innocent inside. Wao ni kondoo mtu ambao wamevaa ile ngozi ya kondoo, wanataka kujifanya wao wako safi, wakitaka kujiosha au kujisafisha. Usiamini mtu yoyote, hata kivuli chako. Kwa maana kuna watu wanaweka uharibifu kwa watu, kuna watu wanaweza wakamkandamiza mtu, saa nyingine akawa hana makosa, saa nyingine akawa hana ubaya, saa nyingine akawa ndo huyo mtu pia akawa ni msaada kwako au kwake, lakini yeye bado akawa anaongea maneno, vitu vilivyokuwa vinafanyika katika aidha jamii, katika ofisi, katika biashara, katika kazi, katika familia, yeye kumbe ndo akawa wa kwanza kuzitoa hizo habari na kuzipeleka sehemu nyingine. Kuwa mwaminifu na kuwa mwangalifu. Huu ni ujumbe wa watu wale ambao wanapenda kuwabeba watu wakijua au watu wanaowabeba ni watu wako pamoja nao, kumbe wale watu hawapo pamoja nao. Nafsi zao, mioyo yao imejaa fitina, imejaa chuki, imejaa roho nyingine tofauti. Wewe ukijua uko safari moja nao watu, lakini kumbe hao watu wako safari nyingine tofauti na ya kwako. Kuwa makini. Dunia ya sasa hivi imeharibika, watu wamekuwa waharibifu, watu wamekuwa wanapenda maneno, watu wamekuwa wanataka kukuchafua, watu wamekuwa hawana utu tena.
Ule upendo uko wapi? Mungu anaweza akauliza, ule upendo wa agape uko wapi? Upendo wa agape umepotea. Upendo wa agape umepotea. Siku za mwisho kila mtu atakuwa anajiangalia nafsi yake yeye, hata mwangalia baba, hata mwangalia mama, hata mwangalia ndugu. Hiyo ndo tunaita upendo uko wapi? Kija kutizama haoni, haoni. Mungu anashuka anaangalia watu wamekuwa binafsi, watu wamekuwa wachoyo, watu wamekuwa na roho za tofauti. Usimwamini mtu katika hii dunia. Usimwamini mtu katika hii dunia. Huo ni ujumbe wangu ambao wa leo utakuwa mfupi kama ni somo. Kuamini, unaweza ukaamini kwa mtu yule ambao unajua kweli umefunuliwa, unajua huyu mtu kweli nikilia atalia pamoja nami, nikicheka atacheka pamoja nami, nikifanya hivi atakuwa pamoja nami. Kuna wengine unawabeba lakini hawabebeki. Kuna wengine unakaa nao lakini hawakaliki na wewe. Ukiweka kisogo hivi anakufanyia hivi, ukifanya hivi anafanya hivi. Kuwa makini unapokuwa katika ukuaji. Labda niseme ukuaji ni kitu kingine tofauti. Ukuaji, kuna mambo mengi katika ukuaji. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuzunguka. Kuna mambo mengi ambayo yanaonekanika katika ukuaji. Kuwa makini na watu ambao sio waaminifu. Wakikaa na wewe wanakuchekea, wakikaa na mtu mwingine ndio wa kwanza kukudiscuss, ndio wa kwanza kukusema, ndio wa kwanza kukufanya wewe uonekanike adui, uonekanike mbaya, uonekanike ustahili. Wale hao hao watu umewabeba, wale hao hao watu umewainua, umewasaidia, lakini hao hao watu ndio wakawa kwanza kukandamiza wewe. Kuwa makini. Ujumbe wetu wa leo, usiamini watu. Watu wa sasa hivi wamekuwa sio waaminifu. Watu wa sasa hivi wamekuwa na tabia za tofauti. Watu wamekuwa na roho zimeingia roho nyingine ambazo sio tofauti. Mtu anaweza akawa anakuambia kwamba namjua Mungu sawa. Kuna wengine wanaweza wakawa simjue Mungu na kuna wengine wakamjua Mungu lakini bado wakawa na vitu vyao ndani ya mioyo. Kuwa makini na hao watu. Usiwe mwepesi wa kuamini watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ndugu yako anaweza kukuingiza katika tanuru la moto. Hata mume anaweza kuingiza katika tanuru la moto. Hata mke anaweza kuingiza katika tanuru. Hata wazazi, hata yoyote yule ambaye unaona huyu mtu sio mwaminifu kwako, avoid. Avoid, jitenge na wale watu ambao unaona sio sahihi. Unaona hao watu wananipotezea wakati, hao watu wananipotezea muda, hao watu wananipotezea kusema na Mungu, hao watu wananipotezea nisiweze kufika pale napotakiwa kufika. Inabidi upunguze watu. Haijalishi hao watu watakuwa ni ndugu, haijalishi hao watu watakuwa ni marafiki, haijalishi hao watu watakuwa ni mtu gani atakuwa. Ukiona watu ambao wanakurudisha nyuma kila siku, ukiona watu hawakuheshimu, ukiona watu wanakuona wewe ustahili, ukiona watu hawakupi ile heshima ambayo unatakiwa kuwepo nayo, au watu unatakiwa uwaondoke mapema. Uwaondoe katika moyo wako, uwaondoe katika maisha yako mapema. Kwa maana hao watu kama hawakupi heshima wewe, wanaweza pia wakatoa hata vitu vyako wakavipeleka kwa mtu mwingine, wakavieleza kwa mtu mwingine. Kuwa makini mpendwa. Dunia ya sasa hivi imekuwa ni dunia mbaya, watu hawaaminiki. Upendo uko wapi? Mungu akiuliza upendo uko wapi, haoni watu upendo. Watu wamejaza mioyo yao chuki, watu wamekuwa na roho za tofauti, watu wamekuwa wanaona kwamba mimi hata nikifanya hivi, mimi hata nikifanya hivi haimsaidii mtu. Kumbe wanavunja kile kitu ambacho kinaitwa upendo. Tukisema kwa kizungu ni maneno manne tu ambayo ni love. Lakini watu wameharibu ile neno love, watu wameharibu ile neno upendo. Nikiandika upendo kwa Kiswahili ina maana ina maandishi mangapi? 6 kama sikosei, upendo 6. Lakini bado watu hawajui kubeba thamani ya upendo, thamani ya utu, thamani ya watu ambao wameweza kuwasaidia na kuwainua. Wao kwao wanaona ni kitu cha kawaida, ni kitu wanakichukulia tu kitu, yani wanaona tu ni sawa.
Kuwa makini mpendwa, dunia ya sasa hivi imeharibika. Dunia ya sasa hivi watu wamekuwa waharibifu. Dunia ya sasa hivi watu wanajitizama wao. Ubinafsi umeingia ndani ya miili yao, ubinafsi umeingia ndani ya mioyo yao. Roho zao zimejaa chuki, roho zao zimebeba mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikieleza katika kitabu kile cha Samuel tunaona Shauli, yeye aliteuliwa na wanadamu. Wanadamu ndo alimtaka yeye awe kiongozi, lakini Mungu alimchagua Daudi kwa maana aliona huyu anastahili. Lakini baada Wanaisraeli walipokuja kuona kwamba hawana kiongozi, wanahitaji kiongozi, wakataka wachaguliwe kiongozi, wakapewa kiongozi ambaye huyo kiongozi baadaye anakuja kugeuka, anakuwa sio kiongozi tena, bali matendo yake yanakuwa yana chuki, yana wivu. Alivyokuja kuteuliwa Daudi, alivyokuja kusikia Daudi anafanya vitu vikubwa zaidi ya vya kwake, wivu ukawa umeingia, chuki ikawa imeingia ndani yake. Sasa ona yule mtu ambaye anaweza kaja wewe unapopata matatizo akakusaidia, lakini bado wewe ukataka kumwangamiza yule mtu ambaye anakusaidia. Tunaona Shauli alikuwa akipata mapepo, Daudi alikuwa akienda akipiga kile kinubi, akipiga kile kinubi, akipiga kile kinubi. Tunaona ile hali inaondoka, inarudi kuwa hali ya kawaida, anarudi katika hali ya kawaida. Akirudi katika hali ya kawaida, anataka tena kumwangamiza yule yule alomsaidia, yule yule alokuwa karibu yake, lakini bado anataka kumwangamiza. Lakini tunaona hapo hapo watu waliokuwa wamepewa neema, bado Mungu anaweza kukwambia huyu ni adui yako, kuwa makini, lakini bado ukataka kumwombea, bado ukamtakia akae katika sehemu iliyokuwa sahihi. Daudi alipewa Shauli, lakini hakuweza kumuua. Aliambiwa adui yako huyu hapa sasa, nimekupa mikononi mwako. Na alikuwa Shauli amelala, angeweza kumwangamiza kwa upanga, angeweza kufanya chochote, lakini hakuweza kumwangamiza kwa maana roho ya Mungu ilikuwepo ndani yake. Upendo ule, yote ya yote, upendo wa Kristo ulikuwepo ndani yake. Ndio hicho kitu ninachokizungumzia, watu wengi hawana upendo, ndio maana roho nyingine inaingia ndani yao. Watu wanasahau watu waliowasaidia, watu wanasahau watu waliowainua, waliowabeba. Mwisho wa siku wanatengeneza vitu vingine ambavyo vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Shauli aliweza kumsaidia pia, aliweza kufanya mambo mengi, lakini hakuweza kumwangamiza Daudi, hakuweza kumwangamiza Shauli. Ndipo dunia ya leo ilivyo. Wangapi wa leo wakipewa maadui zao hapo wanaweza wakawaangamiza na kuwaua. Upendo wa Kristo umepotea. Upendo wa Kristo umeondoka. Kuwa makini na hao watu, usimwamini kila mtu. Yamkini mtu mwingine ukawa wewe ndio unamsaidia kiroho, kumbe ndio akakuangamiza. Yamkini mtu mwingine ukamsaidia kwenye biashara, kumbe yeye ndo akakukandamiza. Yamkini mtu mwingine ukamsaidia kimaisha, kumbe yeye ndo akakuangamiza. Kuwa makini na hao watu. Watu wamekuwa sio waaminifu, watu wamekuwa ndio wa kwanza kubeba mambo yako wakasambaza kwa watu wengine, wakijua wanapata relief watapomwambia huyo mtu matendo yanaendelea ndani au matendo yanaendelea. Watu wamekuwa hawawezi kubeba siri, watu wamekuwa hawana vifua tena, watu wamekuwa ni wepesi wa kutoa mambo ya watu nje, watu wamekuwa wepesi wa kusema vile vitu ambavyo havikutakiwa kusema. Ujue huyo mtu kae naye mbali na uwe makini na watu wa aina hiyo, kwa maana hao watu wanakuwa hawana upendo wa kweli ndani yao, upendo unakuwa umeondoka ndani yao. Wewe unajua uko na watu, lakini kumbe hauko na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaona ukisoma kitabu cha Daudi, cha Samueli kitakwambia. Ukisoma vitabu vipo vingi ambavyo vinawaelezea watu ambao hawana hiyo inaelezea watu ambao hawana. Line hii kuna mtu alikuwa ananipigia. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini wapendwa, kwa hii ushauri na somo fupi la kujifunza. Tujifunze hapa, kuna kitu cha kujifunza. Kuna watu wamebeba vitu na kuna watu wako kwa ajili ya kukuangamiza. Kuna watu hawakuheshimu while wewe ndio umekuwa msaada, while wewe ndio umekuwa ukiwainua na kuwafungua, lakini Wewe umewaamini, imani zinakuwa zimeondoka, upendo umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze katika hili, usimwamini kila mtu, hata kivuli chako usikiamini, kwa maana saizi dunia imeharibika. Mwamini Bwana Yesu ambaye anaweza akakupa uzima, akakupa uhai, akakupa maisha, akakufanya wewe uweze kuona siku hii nyingine ya leo. Mwamini Mungu aloweza kukupa leo, akakupa umeamka salama, umeamka vizuri. Huyo peke yake ndiyo unatakiwa umwamini, kwa maana lipo tumaini katika kumwamini Mungu, lipo tumaini katika kujua nani ni adui, nani ni mbaya. Lipo tumaini hata wale waliojificha ambao waoni wakikusema pembeni, bado Mungu akakufunulia wale watu ambao wanaosambaza habari tofauti tofauti, habari za maneno tofauti tofauti. Upendo ndani yao umeondoka, wao wakijijua wako watakatifu, wakijua wao wako safi kabisa, lakini ndani yao Mungu hawaoni. Anaona chuki, anaona roho za maneno, anaona watu wakipiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Ile ilikuwa ni somo fupi kwa ajili ya kuvuka. Naamini leo yupo ambao atauguswa katika hili somo, na mkae na siku njema na mbarikiwe, kwa maana Mungu wetu bado ni mwaminifu na amesimama kwa ajili ya kuwahudumia. Tukutane tena ndani ya wiki hii. Karibuni sana katika kipindi changu. Ninawapenda na Mungu awabariki. Karibu sana uloingia Stefan, Mungu akubariki na tukutane tena next time. Mbarikiwe sana.